Wacha kutusumbua
Sana
Mbembeleze sasa wewe.
wewe.
sana swali.
Eh?
Ingia hapa.
Ingia.
Kuja ukae huko.
Si umbembeleze basi.
Ingia hapo.
Venye unambembelezanga.
Wewe kaa huko ndani manze.
Ile ingine umelock.
Sasa wewe.
Eh?
Huyu mtu wacha naye huyu. Wewe tuondokee wewe.
Ama wewe ingia hapa,
Ah, sasa
Tuondokee kabisa.
ingia hapa tuende.
ovyo.
Huyu aende. Na usitufanyishe kazi ya ujinga hivi.
Wewe enda kwenye unaenda wewe.
Hi my good people, I hope you're doing good. I'm also fine. Yeah, tukiangalia hii video ya huyu KDF alikuwa Somali, alikuwa kule for the past 2 years na bibi yake alimwachia mtoto, na alikuwa anamtumia pesa za upkeep like sometimes 100,000, lakini huyu bibi hiyo pesa haikumtosha, akaamua kuuza mtoto wake. Si ameuza mtoto wake na alipatia boyfriend wake akaenda akauza huyo mtoto, then they shared the money. Waliuza mtoto 500,000. Sasa kitu imenibore ni hii, huyu KDF hataki wapige bibi yake juu bibi hataki kuonesha kwenye mtoto yuko, na bibi ni mjeuri mjeuri. In the beginning, the first video ukiangalia, KDF alikuja akimprank akionyesha kama amevunjika mguu na ameumia kichwa. Alafu huyu bibi alisema hawezi kuishi na kiwete. You need to see the way she treated the husband, huwezi amini. And then the same same husband huyu anamtetea huyu bibi yake, anamtetea, hataki wampige wampige. And you know there are some people you need to hit them hard ndio waseme ukweli kwenye huko. Sasa huyu bibi mwenyewe ni mjeuri, apendi kusikia, lakini KDF apendi kumsikiza, apendi azina, apendi aguswe. Sasa anafanya kazi ya Senior Dave na ofisa ikuwe ngumu kunini, ofisa Njagi ikuwe ngumu kunini kutafuta mtoto. Mimi nilipenda pale Senior Dev walimshukisha kwa gari huyo bwanake ule KDF, walimshukisha kwa barabara in the middle of nowhere ili wafanye investigation, kwa sababu kuna watu wengine inabidi pia uwavurute kando ndio ujue ukweli uko wapi, na kuna wengine hawawezi kuongea ukweli watu wengine wakiwa pale, so ilibidi tu wafukuzwe kando ili aongee, yaani wafukuze bwanake ili huyu bibi apigwe, labda kama atapigwa ndio afanye kusema ukweli, kwa sababu bibi hataki, bwanake hataki bibi yake aguswe. Bibi amemuuzia mtoto, at the same time huyu bwana yuamtetea. Bibi ameuza mtoto na alimkuta na kabomboi hapo wakifanya mambo yao 1 2 3, na anamtetea huyo bibi yake akimtetea. So just watch this video alafu mtaona vile kulienda. Subscribe on my YouTube channel guys and let's grow together. Love you.